Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ikiwa leo ni siku ya wakimbizi duniani, tutawasikia wakimbizi wa ndani DRC wanavyozungumzia harakati za Umoja wa Mataifa katika kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu, matumaini mbali na nyumbani.
Nasikia furaha sana kuona Umoja wa Mataifa inatujengea manyumba. Antuka tulikuwa teseka kule, walitufikisha tukafika mnyumba za mzuri sana, tuko walala bien, tunakula bien.
Na kwa upande wa mashinani tutaelekea Sudan. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2023, siku ya wakimbizi duniani. Mimi ni Arnold Kayanda, na kabla ya mengine, kwanza ninampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Katika siku ya wakimbizi duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakimbizi wanawakilisha roho bora zaidi ya kibinadamu, wanahitaji na wanastahili kuungwa mkono na mshikamano, sio mipaka iliyofungwa na kurudishwa nyuma walikotoka. Katika ujumbe wake maalum wa kuadhimisha siku hii, katibu mkuu amesema tunakabiliana na takwimu za kushangaza.
More than 100 million people living in countries rocked by conflict, persecution, hunger and climate chaos have been forced to flee their homes.
Zaidi ya watu milioni 100 wanaishi katika nchi zinazokumbwa na mizozo, mateso, njaa na machafuko ya mabadiliko ya tabia nchi.
These are not numbers on a page. These are individual women, children and men making difficult journeys, often facing violence, exploitation, discrimination and abuse.
Wamelazimika kuyahama makazi yao. Hii siyo idadi tu kwenye ukurasa pekee. Hawa ni wanawake, watoto na wanaume wanaofanya safari ngumu na mara nyingi wanakabiliwa na unyanyasaji, unyonyaji, ubaguzi na ukatili.
Children and men making difficult journeys, often facing violence, exploitation, discrimination and abuse.
Ameendelea kusema kwamba siku hii inatukumbusha wajibu wetu wa kulinda na kusaidia wakimbizi na wajibu wetu wa kufungua njia zaidi za msaada.
This day reminds us of our duty to protect and support refugees and our obligation to open more avenues of support. This includes solutions to resettle refugees and to help them rebuild their lives in dignity.
Hii ni pamoja na suluhu za kuwapa wakimbizi makazi mapya na kuwasaidia kujenga upya maisha yao kwa utu.
Includes solutions to resettle refugees and to help them rebuild their lives in dignity.
Kauli mbiu ya siku ya wakimbizi duniani mwaka huu ni matumaini mbali na nyumbani, na katibu mkuu ametoa wito, hebu tulinganishe ujasiri wao na fursa wanazohitaji katika kila hatua yao. Tukiwa bado na wakimbizi, kamishna mkuu wa wakimbizi duniani Filippo Grandi ameadhimisha siku hii ya wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya kwa kusisitiza nchi kuwakumbatia wakimbizi kwa kila njia, akisema ni wakati wa sisi wote kujitolea kujumuisha wakimbizi katika jamii zetu, katika ngazi zote, katika shule zetu, mahali pa kazi, mifumo ya huduma za afya na kwingineko, kama serikali ya Kenya inavyofanya, ili wakimbizi waweze kurejesha matumaini mbali na nyumbani. Amesisitiza kuwa ni lazima pia tutambue changamoto zinazokabili nchi zinazohifadhi wakimbizi katika ulimwengu usio na amani. Mara nyingi ni jumuiya za mpakani ambazo zinaendelea kupokea na kuwakaribisha watu wanaokimbia ghasia, ikiwa ni nchi jirani. Sudani ni mfano mwingine wa mshikamano huu. Kwa bahati mbaya, katika ulimwengu wa leo uliogawanyika, suluhu ya muda mrefu kwa watu wanaolazimika kukimbia ni ndogo sana, hivyo kuwaacha wakimbizi milioni 35 duniani wakiwa katika hali mbaya ya sintofahamu. Kwa mantiki hiyo, Grandi amesema, natoa wito kwa viongozi kutekeleza wajibu wao na kuleta amani ili ghasia zikome na wakimbizi waweze kurejea nyumbani salama na kwa hiari. Na ninatoa wito kwa serikali kuongeza fursa za makazi mapya kwa wakimbizi wanaozihitaji hivi sasa. Na hali ya uhakika wa chakula nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inazidi kuwa mbaya, kwa mujibu wa Tomson Phiri, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP katika kanda ya kusini mwa Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo baada ya kurejea kutoka DRC, Phiri amesema, nimeshuhudia janga kubwa na gumu la kibinadamu likitokea, likichochewa na mzozo ambao haujawahi kutokea na kuongezeka kwa hali mbaya ya kutokuwa na uhakika wa chakula. Mashariki mwa Kongo ni mfano halisi wa mgogoro uliosahaulika. Eneo hilo linakabiliana na vikundi vilivyo na silaha visivyo vya serikali, vikizidisha mzunguko unaoendelea wa vurugu na kusababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kufanya hali ambayo tayari ilikuwa dhaifu ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi. Takriban watu milioni 5.7 wamekimbia makazi yao tangu Machi 2022 huko Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, na jumla ya watu milioni 6.2 wamekimbia makazi yao kote nchini DRC, idadi kubwa zaidi barani Afrika. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutasikia wakimbizi kutoka Sudani wakizungumza kuhusu changamoto wanazopitia kutokana na kupoteza makazi yanayosababishwa na madhila ya vita inayoendelea nchini mwao.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Na leo kama nilivyokudokeza hapo awali ni siku ya wakimbizi duniani, na kwa hivyo tunawasikiliza baadhi ya wakimbizi wa ndani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na kama ulivyosikia, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema matumaini mbali na nyumbani, ametoa wito kwa ulimwengu kwamba wote tulinganishe ujasiri wa wakimbizi na fursa wanazohitaji katika kila hatua yao. Mwandishi wetu wa DRC George Musubao ametembelea moja ya kambi za wakimbizi wa ndani nchini humo na kuzungumza na baadhi yao. Kwako George.
Hapa ni kambi ya wakimbizi wa ndani ya Rusayo iliyoko takriban kilomita 17 magharibi mwa mji wa Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Nimesafiri kutoka Beni kuja hapa kuzungumza na wananchi ambao wamelazimika kukimbia makazi yao na sasa maisha yao yanategemea hisani za jumuiya ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa.
Napatikana kwa hii kambi ya Rusayo nikiwa mkimbizi, nitokeaka Mweso wakati ya vita.
Huyu ni Taushi Cecile Vitura, mmoja wa wakimbizi wa ndani wanaohifadhiwa hapa katika kambi ya Rusayo jimboni Kivu Kaskazini. Taushi anaendelea kunieleza hali ilivyokuwa akisema:
Vita ilikuwa mingi ngambo ya Rutshuru, wakimbizi wa Rutshuru wakimbia, tukaanza ona watu ya Kichanga nao wanaanza kimbia, wanafika Mweso, bombe zikakuwa za mingi, katuma na sisi tukimbie, tukapita Busumba, tukatokea ngambo ya Masisi, ndio tukapanda kule, tukakuya ti Mushaki mpaka hapa Rusayo.
Taushi Cecile anashuhudia ya kwamba bila Umoja wa Mataifa kuwasaidia wakimbizi, mambo yangekuwa mabaya zaidi na hatari kwa maisha yao.
Umoja wa Mataifa wa mashirika mwa hii mkimbizi ngisi imetusaidia juu wa moyo watupatia chakula pana kapatia karatasi katupatia chakula, haikupatia wote, ni wadogo, na inasaidia ngambo ya wakimbizi, ngambo ya Bulengo kulikuwa wakimbizi kwa pembeni ya gaze, walikuwa nakufa wa mingi, walikuwa nakufa juu ya gaze, lakini kwa leo walijikaza wakatujengea manyumba hata ni kidogo, lakini walijenga nyumba kwa wakimbizi wa Bulengo pale. Hata wapata chakula, lakini tuko siri watapata chakula, tuko watetea gizi watapata leo chakula huku kwa juu, basha wapatie ile manyumba na makite watupatiaga, ndio tuko hapa. Makisha changa ngambi ya Rusayo na ngambi ya Rusayo A na Rusayo D, tushakuwa fasi moya, lakini uko Rusayo A na Rusayo D. Na ndio vile tuko hapa katika hali ya ukimbizi, juu hali ya mzuri, hali ya ukimbizi ni hali ya magumu.
Kwa upande wake, Zainabu Simire, naye pia mkimbizi katika kambi hii ya Rusayo, anatoa shukrani na pia wito kwa Umoja wa Mataifa akisema:
Nasikia furaha sana kuona Umoja wa Mataifa inatujengea manyumba. Antuka tulikuwa teseka kule, walitufikisha tukafika mnyumba za mzuri sana, tuko walala bien, tunakula bien, hewa ya mzuri, nyumba inayala, hakuna shida. Antuka Umoja wa Mataifa, Mungu awabariki, waendelee na zaidi ya hizi watuletee hata ingine projet, Mungu awape nguvu kabisa, atusaidie.
Kirejea kwake Cecile Vichura, nikamuuliza nadhani maisha ya wakimbizi yangekuwaje kama mashirika ya Umoja wa Mataifa yasingekuwepo. Anasema:
Asante bwana journaliste, kuna mbiuliza ile ulizo. Umoja wa Mataifa iko na kazi ya nguvu juu tusaidie, haingelikuwa hatungepata maji, hatungepata matwalete, hatungepata wala chakula na wala nyumba.
Imejikaza kutupatia ile na kwa inatupatia na polisi yenye iko na tuchunga mkambi yetu ya Rusayo.
Pamoja na misaada hiyo ambao wakimbizi wa ndani wanaoipata, lakini bado changamoto kadhaa wa kadhaa zipo, na kwa hiyo bado wanahitaji usaidizi kuongezeka. Wakimbizi hawa wanazitaja baadhi ya changamoto hizo. Lukoki cha Katerina anasema
Shida yenye tukomo, tunateseka na njala, tunateseka na njala. Sasa tena wengine banapokea chakula lakini habatuhesabilie, waseme na sisi tunaweze pokea. Mbo kolera inaua batoto, mbo batoto banalalia bila kukula. Unaona mtoto leo na leo mtoto anakufa ya bila sababu. Sasa tuko tunasema nyie bakubwa mwenyewe muko viongozi yetu, unaweza lisha mtoto moya unaacha mwingine. Mbo sasa hapa tulikimbiaka, hatuna nguo, hatuna chungu, hatuna nini.
ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA imetangaza kwamba tangu mwanzoni mwa mwaka huu 2023 karibuni watu takribani 677,000 wamekuwa wakimbizi nchini DRC. Hesabu hiyo imefanya jumla ya waliokimbia makazi nchini humu kufikia milioni 6. Wanawake wanawakilisha asilimia 51 ya watu waliokimbia maeneo yao. Zaidi ya asilimia 94 ya watu waliokimbia maeneo yao ni kutokana na mashambulizi na mapigano ya makundi yenye silaha. Kutoka Goma, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.
Shukran sana George Musubao kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani, tukisalia na swala la wakimbizi. Mzozo wa Sudani umesababisha watu zaidi ya milioni 2 kuyakimbia makazi yao ndani ya kipindi cha miezi miwili kwenda kusaka usalama katika nchi za jirani. Shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR linafanya kazi ya kulinda na kusaidia wakimbizi wapya na wale waliorejea makwao, wakiwemo hawa Gatluk, mkimbizi aliyerejea nchini mwake Sudani Kusini, na Margaret, mkimbizi aliyekimbia nchi yake ya Sudan.
وفي اطفال ما لاقين وجبات، يعني كل هسه فقد هسه عنده سوء تغذية في خلال كم يوم، 20 يوم.
Hali ni mbaya sana. Kupata chakula ni swala kubwa. Kama hali hii itaendelea kwa mwezi mmoja na nusu, hali itakuwa mbaya zaidi kutokana na ukosefu wa chakula.
اذا كان نازل واصل على شهر او شهر ونص هيحصل انه في سوء تغذية كثير لانه.
أنا جيت بعباية بس ويا لي زول بعيد واحد واحد طلعنا جينا قفلنا باب بس.
Niliondoka na hizo nguo nilizovaa.
يا لما جينا الرنك يقول ناس الرنك شالونا جابونا هنا.
Nilimbeba mtoto mmoja hapa, mwingine hapa, na tukaja mpaka hapa tulipofika.
جينا قلنا يمكن محل يكون أفضل من هناك،
Tulikuja kutafuta mahali pazuri zaidi. Watu wanaendelea kusalia hapa ingawa matatizo ni mengi.
أفضل من هناك. أو جينا هسه قاعدين في الشمس هنا تعب شديد.
Poleni sana kwa changamoto hizo na shukrani sana UNHCR kwa kazi mnayofanya ya kuendelea kuwasaidia wakimbizi. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena Alhamis kwa mada nyingine, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN vile vile, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.